Mwenyezi Mungu nisimamie. Mwenyezi Mungu nipe nguvu ya uvumilivu ya yote ninayopitia kwenye ndoa yangu. Mungu naomba nisimamie. Baba, katika jina la Yesu, Baba ulio mbinguni, ninaomba uilinde ndoa yangu, ulinde kila kitu kilichokuwa katika mazingira yetu sisi. Linda familia yangu, mlinde mme wangu huko kazini, mlinde kwa kila jambo baya litakalotokea mbele yake. Nilinde na mimi na mwanangu pia. Nguvu zote za shirikina, kichawi, majini, keshetani yote asije kaingia katika familia yetu. Mwenyezi Mungu, naomba uilinde familia yangu, itakase kwa jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, mashetani wote wanaoingilia ndoa yangu washindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, naomba unilindie. Baba mbinguni leo hai, naomba usimame na familia yangu. Mwenyezi Mungu, kwa damu yako simama na familia yangu, simama na kazi ya mume wangu, simama mimi na kiumbe changu kilichokuwa tumboni. Mwenyezi Mungu, watu wote wanakuja kushirikina kwenye familia yangu washindwe katika jina la Yesu. Tulinde kwa damu ya Yesu, Mungu. Mwenyezi Mungu nibariki, nitakase. Na mambo yote yanayonitokea mimi kwenye familia yangu ashindwe kwa jina la Yesu. Tufunike kwa damu yako, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nisimamie. Mwenyezi Mungu nipe nguvu ya uvumilivu ya yote ninayopitia kwenye ndoa yangu. Mungu naomba nisimamie. Mwenyezi Mungu naomba mlinde mume wangu. Nilindie ndoa yangu. Nguvu zote za kishirikina zinazokuja kwenye familia yangu zishindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wote wanaoingilia familia yangu yawarudie wenyewe kwa nguvu yako Bwana. Ninaomba yako, omba na kushukuru. Amen.
Ni nini tena?
Unaenda wapi?
Ndo zangu ofisini mimi.
Mume wangu, toka lini unaenda weekend ofisini?
He, kwani si ofisi yangu najiamulia tu mwenyewe muda wote naenda kufanya kazi. Kwanza isitoshe sasa hivi nataka nipige sana kazi. Kwa hiyo wala au sio na haja ya kuniuliza eti leo weekend sio nini. Mimi hapa naenda kupiga kazi ofisini. Kazi zangu zinalala sana.
Kwa hiyo mume wangu ndo unaondoka hata bila kuacha hela matumizi?
Ah. Hiyo nilipitiwa, lakini nitakuingizia kwenye simu yako. Kuna lingine?
Unaendaje kazini ukiwa hivi mume wangu?
Ah, kwa niko kawaida tu. Niko kawaida. Alafu isitoshe ni ofisini kwangu, kuna mtu akuniuliza. Hivi mtaa kuna mtu akuniuliza mimi tu kwamba leo nimevaaje? Watu wanajua ninaishi vizuri tu hapa nyumbani. Na kila kitu. Na gari na nyumba nzuri. Kwa hiyo mtu akiniona mimi nimevaa hivi anajua huyu ameamua tu leo kuvaa hivi. Wewe ndo una tatizo na mimi.
Lakini mume wangu, wote hata kusema wewe watanisema mimi. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kukuangalia unavyotoka. Lakini wewe ni maamuzi yako mwenyewe umevaa hivyo. Mimi najua uendi kazini.
Unajua unanichekesha sana. Hivi mtaa huu nani asionijua mimi? Yaani wewe unatakiwa ukitembea utembee kifua mbele ujivunie. Umepata mwanaume ambaye mpambanaji ana pesa. Sio tu kuniangalia mimi, sio leo nimevaaje? Nimevaa. Hawezi yaani hivyo ni vitu vya kijinga unaongea. Hawezi kukujaji kwa vitu kama hivyo. Wao wanajua mume wako wewe ameshajipata. Yuko vizuri. Wewe unatakiwa kutembea kifua mbele tu basi.
Lakini mume wangu, sawa, naweza nikatoka nje wakaniona kwamba huyu ni mke fulani na maisha mazuri, lakini humu ndani mbona si hatuishi maisha mazuri?
Sasa hayo ni ya kwako wewe. Ambapo ndio maana mimi ikifika weekend naona bora niende ofisini kwa sababu si relax.
Unanipa maneno makali. Yaani sijapata muda wa kurefresh. Bora nikakae ofisini nipige kazi tu.
Mume wangu, kumbuka mimi nimekumisi. Nahitaji sana uwepo wako mimi na mwanangu. Sasa kila siku unakuwa unatoka, huna hata siku ya kukaa na mimi.
Unaona sasa? Ni bora niende zangu tu nikashinde ofisini kuliko kushinda hapa nyumbani na kukutana na maneno makali. Yaani kila muda ni maneno, siwezi kurelax.
Ila mume wangu, mbona kabla sikubeba mimba uko hivi? Tulikuwa tuna enjoy weekend. Hamna makelele, hamna malumbano. Shida ni hii mimba au kuna kingine?
Ah, hayo mengine utajua mwenyewe, mimi nachelewa hapa. Natoka zangu.
Jamani, ndoa ni ya kwangu tu na changamoto, kuna zingine ziko hivi hivi.
Sasa kipenzi, mimi acha niishi hapa. Maana unaweza ukanisindikiza ambao kule suti akatukuta.
Hamna bana, sweet apitagi hii njia.
Demu wako unamjua. Kwa hiyo mimi naishi hapa. Ndoka zangu nyumbani.
Kwani unamuogopa yule? Wewe achana naye yule.
Wewe unaweza shengesha yule?
Naliweza hata sikutishi. Mimi nipo.
Wewe huyo. Labda. Sasa mimi naenda lakini
Tulia kidogo, subiri.
Kubaba kizima utaniuliza. Wewe. Hivi wewe shoga yangu, jana nakutafuta dundo zima nakutafuta wewe. Kumbe wewe kuondoka na Rafael bwanangu. Huoni aibu?
Sioni. Afu ndugu yangu cha peke yako kaburi upo.
Eti eh?
Ehe.
Kweli nimeamini maneno ya enga siku zote usimwamini binadamu. Binadamu sio mtu wa kumwamini. Saa yote muda wote anaweza kukusaliti. Hivi wewe shoga yangu nilikuwa nakusaidia katika shida na raha. Shida zako wewe unazibeba, eh? Shoga kama ndugu yangu, leo wakunisaliti mimi, huoni aibu?
Ina maana wewe peke yako ndo unajua kutoa misaada. Mimi sijakusaidia. Eh? Unakumbuka fadhila zako zangu ukumbuki. Si ndio hivyo binti eh?
Wewe unisaidia nini wewe katika maisha yako?
Wewe tena usiongee. Usiongee binti. Umetoka Sigimbi mimi ndo nimekupokea. Sijui tunaelewana, kwa hapa tusipandane vichwani.
Eti.
Bwana ndio huyo nishatoka naye sasa, kama unataka kunifanya nifanye.
Kwa hiyo wewe ukumbuke fadhila zangu mimi. Ile siku ile umelazwa pale hospitalini hata mia huna, eh? Wewe ndio unanifundisha mimi kudanga. Mbona sio na hela kujitibia?
Tumefadhiliana.
Kumbe unalijua hilo eh? Lakini thamani yangu mimi huyaoni. Kumchukua bwanangu mimi na wewe. Yaani mimi nadanga kwa ajili yako kule, naleta hela ya kupendezesha, unavaa, eh? Unakula, unang'aa kwa ajili yangu mimi, hela za kudanga. Unachukua hela zangu na kuja kumuonga huyu changu doa hapa.
Wewe mimi sio changu.
Wewe kelele, nitakuwasha makofi sasa hivi.
Wewe usiniambie kama unamwasha nani makofi wewe binti, jiangalie. Wewe puuzi ni.
Unaona ananiletea sasa.
Tulia, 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 tulia kwanza. Mimi ndio ni maamuzi hapa, umesikia?
Bonge wewe.
Na haki ya kuchagua nani niishi naye na nani niachane naye. Umesikia?
Yaani bora uongea wewe. Yaani ningeongea mimi ningemkanyaga huyu, ningemchafua huyu. Uso usingetamanika.
Wewe jiheshimu, jiangalie.
Wewe nini? Wewe nini? Naona namzibua sasa hivi.
Tulieni, tulieni.
Subutu wewe.
Tulieni poeni jamani, umesikia?
Ati namzibua sasa hivi.
Mimi wewe. Tambua kabisa mimi nilikuwa sikupendi. Mimi nilikuwa sikupendi wewe, mimi nilikuwa napenda pesa zako tu na si vinginevyo. Umesikia? Ndio kwa unaweza kuondoka tu.
Eti pesa zangu mimi unaziona tamu kwako, si ndio? Unazichukua unaenda kuonga. Sasa nakwambia hivi, pesa siku zote ya mchaga iende bure. Umesikia wewe? Kama ushazoea huko kulelewa, ukajua na pesa zangu za kuchukua za kuonga, wewe level ulioingia sio level hii.
Binti. Binti acha maneno, naomba uende.
Nenda zako bana, nenda zako.
Nenda sepa.
Tuache zetu sisi.
Sasa nakwambia hivi, huu mguu unatoa, lakini ama zangu ama zenu, mmoja hapo halali yangu naenda.
Nenda binti. Ehe. Anataka kufanya uwaga aongee, anafanya. Nenda. Alafu wewe na yule demu wako.
Usinune sasa.
Rafiki yangu Leila, nasikia unataka kutoa mimba. Kwa nini unafanya hivyo?
We acha tu. Kiukweli mimi nishachoka kubeba mzigo ambao hauna maana yoyote kwangu. Kwa sababu mimi nabeba huu mzigo. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani mtu umembebea mimba, alafu hata kukuheshimu hakuheshimu. Hivi ungekuwa ungefanyaje Fatuma? Yaani nashindwa kabisa kuvumilia kuona bado nikiwa na hii mimba.
Rafiki yangu, nakushauri usitoe mimba, maana mimba kubwa. Utaweza kupata madhara kweli, utapoteza kizazi chako maishani.
Hivi unajua kwa sasa sijali chochote kuhusu maisha yangu. Hivi unadhani ni kiasi gani huu mzigo umeniondolea furaha yangu? Kwa kuniangalia mimi ni mtoto sana. Na ni kweli kabisa mimi bado mdogo. Yaani sikustahili kabisa kubeba mzigo kama huu. Lakini ndio hivyo tu. Kwa sababu inanikosesha kabisa furaha. Sasa hivi mimi siwezi kucheza na wenzangu. Siwezi kufanya chochote kama mtoto.
Ukitoa hiyo mimba na ukipoteza maisha, je, shule utaendaje?
Ila kweli. Vipi kuhusu Light shoga yangu? Mpaka leo tu bado hajui kuongea Kiingereza?
Hey, Light mpaka leo hajui Kiingereza. Ukimuuliza anasema yeye yes, no, basi ameishia hapo.
Haya, vipi na kucheza cheza mnaendelea ledi?
Kucheza tunaendelea.
Da. Yaani kwa kweli nimemisi sana kwenda shule. Hivi unajua nimemisi kiasi gani kwenda shule? Ndio hivyo tu, sina nafasi tena.
Usijali Leila, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Vipi kuhusu nawe maendeleo yako ya shule?
Mimi maendeleo yangu hapo vizuri. Leila, nampenda sana Juma. Ila Juma nalazimisha niende chumbani kwake.
Yaani tena ishia hapo hapo. Unajua kabisa tabia za wanaume. Hivi si unaona kabisa mwenzako nimepigwa chini afu nikavimba juu. Bado tu hujajifunza kupitia makosa yangu mimi. Fatuma, hem kuwa na akili ya kujifikiria basi. Vipi na umelipokeaje hilo swala?
Swala mlipokea tu vizuri, ila nafikiria endapo ikinikuta kama wewe sitapoteza ndoto zangu.
Yaani usije ukasubutu kabisa kwenda huko geto kwake. Yaani hao wanakutafutia tu matatizo. Si unaona changamoto anazopitia mimi? Pambana tu na elimu ili mradi uje usaidie future yako baadaye, sawa?
Sawa.
Yaani achana kabisa na huo ujinga.
Ila shoga yangu nimetembea huko mbali sana na kiu.
Usijali basi, twende hapo ndani nikakupe maji.
Ah, basi sawa.
Aya.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Za nyumbani?
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Karibu kukaa.
Asante.
Karibu kukaa.
Ah, mimi nilikuwa na nimekuja tu mara moja.
Basi ngoja mimi niende nikakuchukulie maji.
Fatuma mwanangu.
Ndio.
Si unamwona mwenzako? Soma. Umeelewa? Unamwona mwenzako baada ya kusoma matokeo yake ndo kalileta tumbo lile nyumbani. Kwa hiyo mama, soma. Mimi mzazi kama mzazi, roho inaniuma sana. Ila ndo nitafanyaje? Mtoto akinyia kiganja huwezi ukakikata. Ila roho inaniuma sana. Kwa mfano mimi hapa sina nyumba, sina gari, sina chochote cha kumwachia Leila. Nilipambana kumsomesha ili ndio urithi wake wa baadaye. Lakini shoga yako kaniangusha. Na kila siku nilikuwa namwambia Leila, mapenzi na shule ni vitu viwili tofauti. Hakutaka kunielewa, matokeo yake ndo vile kama unavyomuona. Afu mimba za utotoni zina madhara. Soma mwanangu.
Nilimwambia rafiki yangu achana na mahusiano na ule kibula, lakini hakunisikia. Matokeo yake ndio hivyo, kamkatalia hiyo mimba.
Basi sawa, ndo kama hivyo mimi kusisitiza kwangu.
Asante.
Amen. Mama, basi mimi naenda kumsindikiza rafiki yangu.
Haya, karibuni.
Ah, mama, twende.
Vipi bosi?
Bwana safi bwana Lama. Za kipindi kirefu kidogo.
Freshi. Naona leo weekend alafu nakuona kwa ofisini. Vipi bwana?
Ah, bwana. Nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani kipindi hichi nimeamua kupiga kazi. Mwanzo mwisho. Nataka nipige kazi. Yaani mpaka yenyewe iniambie kweli umeamua.
Sawa, ila mimi kwa muda huu ungekuwa na shemeji kwa hali yake jinsi ilivyo, ungekuwa naye karibu sana zaidi. Mimi naona ingekuwa ni vizuri zaidi.
Ah, shida inakuja hapa bwana. Nikikaa nyumbani shemeji yako sasa hivi ananipa maneno makali. Yaani ndio maana nimeamua raundi hii ni bora nije zangu ofisini nikae nipige kazi.
Sawa.
Kilichobaki sasa hivi.
Vipi kuhusiana na mchepuko wako ambao unasema unakupa furaha?
Yaani bwana Lama, nataka unichefue roho yangu, tajie wewe mwanamke. Sitaki hata kumuona hapa kwenye ofisi yangu. Ukimuona mtoe kama mwizi.
Kwa nini unasema hivyo? Unanipa mashaka na natamani kujua zaidi.
Yale maneno uliokuwa unaniambia ndugu yangu, yaani nimeona mwenyewe kwa macho yangu. Hivi unaweza kuamini yule mwanamke nimemkuta na mwanaume mwingine kwenye chumba nilichompangia mimi mwenyewe, nyumba ambayo mimi nalipa kodi, yuko na hivi wanaita vinini hivi vijana vijana mna wanaitwaje, sijui si ndo nini kibenteni sijui, ndio nimemkuta nacho. Alafu dharau alizonionyesha sikutegemea bwana Lama.
Nilikushauri ila ushauri wangu uliupuuzia.
Ah, najua bwana Lama, ila Waswahili wanasema mjinga na wakati wa kwenda tu na sio kurudi.
Sasa kwa muda huu, kwa hali ya shemeji jinsi ilivyo, matokeo ukae na shemeji ili kurudisha furaha yako, na yeye pia ukampa matumaini, ajue basi bado uko naye.
Mimi nadhani bwana Lama, hilo mimi niachie mimi, lakini tupige kazi.
Basi sawa, ila fanya kama nilivyokuambia, achana nao wa mtaani, wanakupotosha tu wale pale. Kama nilivyokuambia, wanafuata tu hela tu, hawana mapenzi ya dhati.
Hilo mimi nitalifanyia kazi.
Basi sawa, ila kwa dokumenti ziko kule, acha nikakuletee ili zisaini.
Ah, wewe leo niletee tu documentary zote.
Basi sawa.
Mimi nitasaini, we kesho Jumatatu utazikuta.
Sawa bosi.
Haina shida ndugu yangu.
Ah.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba. Kuwa nayo upate ya kwako. Hivi wewe Fatuma, huyu changodoa umemtoa wapi? Eh?
Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Wewe mtoto mwendawazimu kweli ya. Wewe unatembea na watu wameshindikana mtaani, wamebeba mimba. Huyu atakufundisha nini?
Rafiki yangu tulikuwa tunasoma wote shuleni.
Kumbe kwa sababu ni mwanafunzi mwenzako, wanasema ukitembea na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Ukitembea na malaya inamaanisha na wewe utakuwa malaya. Inawezekana huyu naye anakufundisha ubebe mimba, utetee mimba ambazo hazina baba kule nyumbani, si ndio?
Mdogo, muone huruma japo kidogo tu. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine.
Yaani muone huruma huyo. Angalia mtu mwenyewe alivyochoka, eh? Kimemba chenye kaa kibuyu.
Muone huruma japo kidogo. Rafiki yangu anapitia na magumu sana. Hapo alipo anajuta kwa nini alimkubalia ule kibula.
Niona huruma nini wakati mimi nasikia maumivu? Unajua nini? Mtoto dada yangu ni kama wa kwangu mimi, eh? Leo hii dada yangu haipo duniani, mimi ndo nakulea. Wewe kama mtoto wangu, sitaki uharibike. Eh? Unatembea na changudoa kama hao unapeka wapi? Eh? Huyu atakufundisha nini? Physics yenyewe imemshindwa kusoma darasani. Chemistry imemshindwa, eh? Anakimbilia wanaume, angalia. Kashenyentwa huko. Kavimba, mwisho atakwambia nawe ukashenyentwa ujazwe kama yeye.
Basi kuwa hata na huruma, rafiki yangu anajuta. Anajuta palipo. Angejua singekubali hata kidogo. Bora tu angeshika nafasi yake ya elimu. Anajuta na makosa yake. Binadamu ndio anakosa. Anakosa mdogo.
We koma wewe, hujaa mama huruma wewe, eh? Unatakiwa utembee na wanafunzi ambao wamesoma, wana akili darasani. Wewe unatembea na upang'ang'a aliobeba mimba, atakufundisha nini? Usikute hela za dadangu zinapotea, maskini ya Mungu we.
Huyu ni rafiki yangu. Siwezi kumtenga kwa sababu ya hii shida.
Na inawezekana huyo mamake kashamshindwa huyu. Sasa nakwambia iwe mwanzo na mwisho nisikuone na uchangadoa. Nikikuona. Mamako sasa amekushindwa. Sasa mimi ndo nitakuwa mama yako. Nitakuonesha kazi wewe. Ah, sasa hivi naomba uende nyumbani. Toka.
Lakini mama mdogo.
Wewe naomba ufike sasa hivi nyumbani nawe.